Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, hakikisha kama huja subscribe hapo chini, bonyeza neno limeandikwa subscribe katika YouTube channel yangu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate kila darasa ambayo nitakayoipost katika YouTube channel yangu. Lakini pia kwa wale watu ambao wako TikTok, basi usisahau kubonyeza alama ya kunifollow hapo chini, hapo juu kuna kialama cha jumlisha, kibonyeze hicho ili uwe ni wa kwanza kupata darasa zangu katika upande wa TikTok. Kwa kama uko TikTok basi nakuomba pia uhamie YouTube. Kama upo YouTube pia kuweko YouTube, lakini pia kuwepo na TikTok, kwa sababu kote kuwili kuna faida kubwa sana. Lakini pia tunawaomba watu ambao bado hawajajiunga na group langu la WhatsApp, basi wajiunge na group la WhatsApp wapate faida kubwa kama hizi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu upate faida kubwa kama hizi. Inshallah leo nitakuwa tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye atakayeota kwamba anasoma Suratul Fathi. Nini tafsiri ya ndoto hiyo? Mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Fathi, anasema waman raa kaannahu yaqra Suratul Fathi, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Fathi, manake wafaqa liljihad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwafikisha mtu huyo kufa hali ya kuwa anapigana jihadi. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Fathi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha, yani atakupa wepesi wewe wa kufa hali ya kuwa unapigana jihadi. Na mtu yote atakayekufa hali ya kuwa kapigana jihadi, basi mtu huyo anakuwa kafa shahidi, maana yake anaenda peponi moja kwa moja. Kwa wewe ndugu yangu Muislamu, utakapoota ndoto kwamba unasoma Suratul Fath, basi maana yake utakuwa ni mtu ambaye mwenye kufa hali ya kuwa anapigana jihadi. Na mtu anayepigana jihadi, basi mtu huyo anakuwa ni mtu wa peponi, anakuwa ni shahidi, kafa akiwa shahidi moja kwa moja. Kwa tuombe sana Allah ajalie ndoto hizi ziwe ni ndoto nzuri, ziwe ni ndoto zenye manufaa, kwa sababu ni ndoto za kheri, hazina madhara wala hazina ubaya. Mwenyezi Mungu akikujalia kheri, basi ukipata klipu hii share kwa mwenzako naye apate, ili apate kunufaika na darasa zangu hizi katika YouTube channel yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa na wewe kwa kutoa sadaka yako hiyo. Inshallah, mimi sina la ziada na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.